Kwa nyumba yake. Wewe umeshashika huko kijana umepeleka huko. Na ni huyu ni mtu sahi anafaa afanye kazi, alipe tax. Hadi tukiongea unataka kushikwa. Bwana, kitu nasema ukisazaliwa mwanaume kama mwanaume, lakini mimi mwanaume yangu siwezi mwambia karao. Kuna mtu anakuonea jealousy. Unaona hizi maneno tunaongea hivi. Usione hizi maneno tunatoa wapi. Kuna wengine wanatuulizanga, na hizo maneno tunaongeaga kila siku, hizi maneno tunatoa wapi? Hadi tunaandika kwanza. No, hizi maneno zinakuja tu. Zinakuja. Na lakini lazima tuseme tu kweli. Tumechoka. Uliona vile wamama walikuwa wanalia huko Homa Bay. Gladys Wanga amelia. Huyu mama amelia. Ni kama mama amelia juu amebeba, ni mtu amebeba mtoto 9 months. Baba, kuna kitu ngumu kama kubeba mimba. Ingekuwa wanawake pia wanaume pia wanabeba mimba. Anaweza sema babu Nyango, leo pia we pia beba tu kidogo. Hakuna mtu angekuwa anachapa mtoto ya mwenzake. Unaona vile mama amechoka. Mama ako na mimba na mama ndiye anachota maji. Mama ndiye anaangalia watoto watakula aje. Alafu wewe unaenda unapiga mtoto yake na risasi. Wewe uko na hakika huyu mama siku moja kama angepata nafasi, wamama wangepewa tu nafasi ya kung'ang'ana makarao, wamama wangeua wa makarao. Wewe ni gaidi, wewe ni mama yako, uko na mama yako. Sasa mimi alafu ya mwisho, mambo ya NYS. Wewe ni mtu wa NYS. Wewe umewekwa hapa juu. Kwa nyumba moja unakaa watu 10. Bado huwezi afford mambo ya kulipa nyumba. Wewe pia unapewa rungu ukuje uwe mama ya mtu hapa. Wewe sasa unaua mama ya mtu na wewe hakuna msaada unapewa na government. Ukisawa mama yangu na mama yangu aliandikwa na mama yako. Mama yako anafanyia mama yangu kazi ndiye apate pesa ya kutumia huko shule. Hati unasoma tailoring. Mtu anasoma tailoring. Charan. Umetoka huko unakuja kuwa mtu hapa. Unapiga mtoto wa unapiga engineer ya kesho. Pilot ya kesho unapiga na rungu. Wewe ni mtu wa NYS. Hauna kakitu, nyumba moja umekaa kwa nyumba ya mabati unakaa watu 10. Unakuja unapiga mzee rika ya baba yako. Alienda kutafuta watu wako wa kule. Wewe pia unapiga teke hivi. Umelaniwa. Ukimaliza hiyo kazi yako hakuna kazi utapata. Hakuna kazi utapata. Ukijua wewe ni NYS alitoka nje akapiga Mkenya. Mimi nakuombea ukuwe na maisha mabaya kabisa. Ukuwe na maisha mabaya mpaka ile siku utatoka nje. Umwambie wananchi mimi nimepewa mamlaka na nani, nikuje nipige wananchi. Hakuna kitu mbaya kama mimi mamangu alikuwa anasema, usiwahi chukua kitu ya mtu. Hakuna kitu mbaya unasikia kama kwa area watu wanasikia leo watu kulala juu ya nani? Leo watu kulala juu ya nani? Leo watu kulala juu ya nani? Kama mimi najua, ukijua ulikuwa unasumbua watu kwa area mahali umetoka huko. Ukikuja hapa Nairobi, huwezi kaa 2 years, unapigwa risasi. Juu wewe ni mtoto mbaya. Kila mtu anaongea juu yako. Mimi nataka kusema, unaona ule karao aliua mtu. Mtu wa NYS alipiga mtu. Hautakaa for long. Tumelia mpaka ya kutosha. Mimi nataka kumwambia Mungu, Mungu hata kama umeenda mbali kidogo, rudi chini. Ukisharudi chini, sikia maombi ya Wakenya. Sisi kama watu wa Jacaranda tumechoka na kukimbia. Sikia maombi yetu. Ukishasikia maombi yetu, fanya vile tunataka. Kwani Waisraeli wakitoka Misri walisemaje? Walimwambia Musa hivi, tunataka kuona Mungu yako. Kwani hata sasa hivi tunataka kuona Mungu yetu. Kwani wangapi naenda church hapa? Nimeona hata kuna mzee yako pale amevaa kofia ya church. Mzee tena father yake pale amevaa kofia ya church. Kwani wametoka church kuomba nani? Nao ndio wako njaa. Umejua lazima tumwambie Mungu kweli. Mahali tumefika sasa tuseme tu kweli. Mtu anasema watu wamelima. Mimi siwezi, mimi najigamba, mimi ni Mjaluo. Lakini kusema tu kweli yetu umeshafanya tumekufa watu wengi sana. Tumekufa. Kusema tu kweli wameua wa vijana wadogo Kisumu. Mtu ana ID, umeingia kwa, for example uingia kama hii kijiji. Unatoa watu, unaweza kutoa wangapi wale alafu uwe. Wengi sana. Wamama wanalia, wakuli. Hati juu ya karao. Mimi ukinipeleka kwa jela, mimi najua maneno nitatoa ukinipea tu nafasi kidogo tu hivi. Hata huyo OCS atachange. Atasema kama ni hivi, hii si lazima, hii si kazi peke yake.
Wacha niachane mambo ya OCS, mimi niende nifanye kazi nyingine. Bado sijapewa mamlaka ya kuenda huko. Wewe unadhani kuongea kwa hii crowd kama hii ni kitu rahisi? Ukimwambia huyu jamaa kweli, tumwambie tu wewe tu kweli. Kama umechoka, hata kama bibi yako for example, najua kuna watoto wadogo hapa. Kama anakunyimanga, unamwambia mama nani hivi na anakataa. Kwani utakaa na mwanaume mwenzako kwa nyumba? Utamwambia leo ni leo. Napigia mama yako ama one by one. Uchukue mtu anaweza kubali. Mali imefika saa hii. Tuombe, tuombe Mungu. Mungu atasonga karibu. Atasonga karibu asikie kilio yetu. Asante.